Walichoka, waliamua ku give up.
But now in Kenya, the various locations, Waluhya, Wakisii, Wajaluo, wapi na wapi, ni wapi kule umeenda ukapata kuna wale wachawi ama kuna spirit zile ngumu kabisa kutoa, mashetani ngumu kabisa kutoa?
Nao unapoangalia in Kenya, I think ni kabila mbili tu ambao sasa hao watu wameenea sana kwa uchawi sana. Sana sana Wakamba na Wakisii. So Wakisii unajua sasa nao Wakamba, uzuri wa Wakamba wanaokoka. Wanaokoka na wanapookoka na wanakuwa delivered. So wanapokuwa delivered unakuta hata nao ndio wanahubiri zaidi. Lakini Wakisii, Mkisii kuokoka na kuwa delivered, unakuta sasa bado hata wengine hawajajua deliverance ni nini. Maanake sasa kama kanisa mengi ya kule Kisii ni ya haya ya Sabath, SDA. SDA hakuna kitu inajua about deliverance. Hao wanaabudu kuhusu Sabato. Sana sana wanahubiri kuhusu siku. So wanahubiri kuhusu sheria. So mambo mengine na uchawi unakuta hata hao wengine wengi wao ni wale ambao wanakuja kwangu. Ni mapasta wa SDA lakini wanakuja kwangu niwafanyie deliverance. So unakuta sasa Wakisii wanakuwa very affected kwa sababu wamezolea sana kwa uchawi. Wamezama sana kwa uchawi. So unakuta Kisii uchawi ule huko ni wa hali ya juu.
Pale kanisani pia kuna wenye wako kanisani pia wako huku kwa Mungu wako fiche, na kule kwa wachawi na nini na nini wanaendelea.
Yeah, sasa kunao, lakini nashukuru Mungu kwa sababu Mungu amenipatia gift ya prophecy ama word of knowledge.
Yeah.
So mtu anaweza kuja kanisani Sunday ya kwanza, ya pili, namuita namwambia wewe ni nani? Na anapojaribu kujificha namwambia hata kwako saizi kuna uchawi, kuna kwenu nyinyi ni wachawi, hata wewe saizi kwenye kiuno chako umejifunga irisi.
You've experienced that?
Yes. Na anasema ni ukweli.
Kuna ile siku umepatana na shetani kichwa ngumu kabisa. Ushaisha experience.
Wako wale ambao hata nao unapojaribu kuomba nao unapojaribu kuomba nao wanakuwa violent mpaka anataka kupigana na watu wote kanisani. Unajua mapepo yanapoingia ndani ya mtu, yule mtu anakuwa na nguvu sana. Anaweza kuwa ni kama mtu kadogo lakini kanatandika watu karibu 100 mateke na mangumi. So nimekutana nao wako wengi sana sana sana. Unakuta sasa kuna ile uchawi ya ndani sana ya hao wa Kisii, kuna tena hata Waganda. Waganda pia wana uchawi mwingi sana.
Huh?
So wanakuwa very violent, lakini nashukuru Mungu kwamba huwa nawafanya deliverance na wanakuwa delivered.
Yeah, sure.
Yeah.
Makanisa zinakuwa mingi. Yani there are so many, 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 many churches. Why all this? Ni Yesu ako karibu kufika, kurudi, ama kwa vile kila estate, kila kona unapata kuna kanisa.
Sasa nao kuna kitu ambacho mimi huwa nasema hivi. Yesu mwenyewe alisema kabla sijarudi hakuna mtu ambaye hatakuwa amesikiza Injili. Kila mtu atakuwa amesikia Injili. Hautasema kwa sababu ukikuta kanisa hili kama hutataka kusikiza hii, kuna mwingine atafungua kanisa karibu na mlango yako. Hiyo yote tu mimi nasemanga ni kwa sababu kila mtu asikize Injili. Kuna wale ambao wanafungua kanisa kwa sababu wametumwa na Mungu. Kuna wale ambao wanafungua kanisa kwa sababu ya biashara. Kuna wale wanafungua kwa sababu naye alijaribu kazi ya ualimu ikamshinda, akajaribu kazi ya nyingine ikamshinda, hata akajaribu kuwa lawyer ikamshinda, na akaamua kwenda kusomea Bible alipoona kwamba sasa mchungaji fulani amehubiri na amebarikiwa. Naye akasema kumbe hii kanisa mtu akifungua anakuwa tajiri. So wanaenda wanafungua kanisa, wakati ambapo sasa wanaona kwamba hakuna utajiri kwa hiyo kanisa, ama anafungua anakuta washirika wakuji. Sasa kwa sababu nao wana watu walijua yeye ni mchungaji nini nini, anatafuta mbinu zingine. Ndio nakutaka watu wengi wanatoka wanaenda Nigeria, wanaenda South Africa, wanaenda Mombasa. Akitoka hapo mara moja unakuta anafungua kanisa kubwa, unafikiri ni nguvu za Mungu.
Hii sasa ni biashara.
Hiyo ni biashara, kwa sababu wanaenda wananunua. Sasa kuna madawa wananunua ya kuvuta watu.